Unaweza kujiuliza ni kwa jinsi gani mtu anaweza kuyafurahia maisha ya porini na kuchagua kukaa huku kwa siku kadhaa. Kama hujawahi kutembelea mbuga yoyote ya wanyama, leo nitakuonyesha kwa kiasi maisha ndani ya msitu katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, miongoni mwa hifadhi maarufu duniani iliyopo nchini Tanzania. Tuliwasili hapa katika uwanja wa ndege wa Seronera uliopo katikati ya hifadhi ya Serengeti, na safari yetu ikatuama hapa katika hoteli ya Kubukubu iliyoanzishwa mwaka 2016 ikiwahudumia wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani wanaotembelea hifadhi ya Serengeti.
Tukipokea wageni, mgeni akifika anaona wanyama akiwa chumbani, akitoka barazani anaona wanyama, akija kuogelea anaona wanyama, akija kufanya gym, I mean exercise, anaona wanyama.
Na majina ya vyumba vyenu nimeona yana wanyama wanyama. Kwa hiyo mtu anaweza kalala chumba kinaitwa mbwa au mbweha, si ndio?
Ndio, ya kama twiga, simba, chui, tembo ndo majina ya room tulizokuwa nazo na mengine mengineyo.
Aha.
Nawakaribisha sana, karibuni sana. Serengeti iko nzuri na iko very safe.
Hii ni miongoni mwa hoteli nyingi zilizopo ndani ya hifadhi hii ya Serengeti yenye ukubwa wa kilomita za mraba 14,763. Ukiwa hapa unaweza kushuhudia wanyama mbalimbali kama vile tembo, simba, nyati, nyumbu, fisi na wengine wengi. Ni kawaida kabisa ukiwa unakula, unaoga ama hata umekaa ndani, unawashuhudia wanyama hao vizuri kabisa. Ukiingia ndani ya hoteli hii hauruhusiwi kutoka nje bila kuwa na wenyeji, kwani ni hatari, wanyama wanaweza kukuvamia.
Hakuna hatari, tunashukuru Mungu hakuna hatari tuliokuta. Wanyama wamejaa, mbogo, simba na mafisi, lakini hatujawahi kupata majanga yoyote. Ukiona mnyama amekuja karibu na room, tunamshika mgeni, tunamwambia simama, anasimama, alafu ndo tunamsogeza mnyama, yeye anaingia ndani.
Hili hili moja.
Sauti za ndege na wanyama, hewa nzuri inayotoka kwenye uoto wa asili ni vitu ambavyo vinatofautisha maisha katika miji mikubwa na porini.